Asifiwe sana. Kwa yule anayeandika kiwango cha kwanza kilikuwa kiwango cha maziwa. Ni kiwango cha neno la Mungu ambacho mtu anakipokea tu mara baada ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yesu asifiwe sana. Hiki ni kiwango cha chini kabisa cha neno la Mungu. Mtu anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa kwenye kiwango cha maziwa. Yesu apewe sifa. Mwenye Biblia naomba nisomee kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili na mstari ule wa pili. Petro wa kwanza sura ya pili na mstari ule wa pili.
Nitasoma Petro wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa pili na unasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, ndarudia, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Yes. Amen. Anasema mtoto anapozaliwa ile miezi 6 chakula chake huwa ni maziwa tu. Yesu asifiwe sana. Ni chakula laini sana kwa ajili ya mtoto. Haleluya. Namaanisha nini? Na mtu anapookoka anakuwa ni mtu wa chini sana kwenye kufahamu neno la Mungu. Haleluya. Kwa hata yale masomo ambayo yule mtu anatamani kufundishwa ni masomo yale ya kichanga kichanga, yale masomo madogo madogo. Haleluya. Ni masomo yale ambayo yanamfanya akue, yanamsaidia kukua, sio kumkomaza, yanamsaidia kukua. Haleluya. Anahitaji masomo laini laini. Mkristo ambaye bado ameokoka anakuwa kwanza halijui neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kwanza mwanzo kumwelezea neno la Mungu ni nini ili ajue kila kitu. Haleluya. Mara nyingi watu ambao wako kwenye kiwango cha namna hii wanaambatana na sifa inayofahamika kwamba anakuwa na imani haba. Yesu asifiwe. Anakuwa na imani haba. Yaani anakuwa hajui kwamba kuna siri gani kwenye neno la Mungu. Anakuwa hana uelewa zaidi kuhusiana na neno la Mungu. Kwa anakuwa na imani haba. Na watu wa namna hii ni watu ambao ni wepesi sana kuanguka. Yaani shetani akimgusa kidogo tu tayari ameshaanguka. Haleluya. Ni mtu ambaye ni mwepesi sana kuingia kwenye kila kishawishi. Akikutana na changamoto yoyote ni vigumu sana kupita, kwa sababu anakuwa haelewi nguvu ya neno la Mungu kwenye kile kitu ambacho anakipitia. Hawezi kulitumia neno la Mungu kwenye ile situation ambayo anaipitia, kwa sababu hajui neno la Mungu. Hajajua ile nguvu ambayo neno la Mungu imelibeba. Yesu apewe sifa. Kwa baadhi ya makanisa ambayo yamekuwa, wale watu ambao wameokoka, kuna kanisa moja nilisali Kasulu, wale watu ambao ni wokovu huwa wanatenganishwa, wanakuwa na darasa lao kama Sunday school, wanafundishwa yale masomo madogo madogo. Haleluya. Lengo ni nini? Lengo ni wapate uelewa ule wa chini kabisa, ule wa msingi, wapate msingi mzuri ili baadaye wakija kuendelea huko mbele waweze kumjua Mungu vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona upo kwenye kiwango ambacho neno la Mungu halijui vizuri, hicho ni kiwango cha maziwa, kiwango cha chini kabisa cha neno la Mungu. Haleluya. Kiwango cha pili ni kiwango cha chakula cha kawaida. Kinaitwa kiwango cha chakula cha kawaida. Mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha chakula cha kawaida ni mtu kama anaanza kumjua Mungu. Haleluya. Anaanza kumfahamu Mungu vizuri, lakini anakuwa hana ule uelewa wa ndani kuhusiana na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye mnaweza mkachangamana kwa pamoja. Ni mtu ambaye anaweza kawa na huduma mbalimbali kanisani. Ni mtu ambaye anaweza kasimama kwenye nafasi fulani kanisani, lakini anakuwa hana ile motivation ya ndani kufanya kazi ya Mungu. Haleluya.
Anakuwa hana ile motivation ya ndani kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye yupo kwenye kiwango hiki atafanya kazi ya Mungu mpaka aambiwe na mtu fulani kwamba fanya hiki. Haleluya. Ili asimame kwenye kitu fulani lazima apewe taarifa na apewe na maelekezo namna ya kufanya. Huyu ni mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha chakula cha kawaida. Haleluya. Na the way anapofanya kazi anakuwa anatamani sana awepo mtu ambaye anamwelekeza. Mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka lakini bado hajaijua neno la Mungu, anakuwa anatamani apewe maelekezo, apewe mtu ambaye atakuwa na mwongozo kwenye kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu anakuwa hajui kwa undani zaidi kuhusiana na neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hana utofauti mkubwa sana na mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha maziwa, kwa sababu mtu wa kiwango cha maziwa ndio yule mtu ambaye amempokea, lakini mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha chakula cha kawaida ni mtu ambaye tayari ameshamjua Yesu, lakini hana ule uelewa ndani kuhusiana na Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na watu ambao wapo kwenye kiwango kama hiki ni mtu ambaye anaweza kuwa na sababu mbalimbali. Kwa mfano, wakitangaza kanisani Jumapili tutakuwa na changizo kwa ajili ya ujenzi. Mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha chakula cha kawaida anaweza asije kanisani, lakini akaomba ruhusa. Anaomba ruhusa ili asije kanisani kwa sababu bado hajajua nguvu iliyopo kwenye kutoa. Haleluya. Hajaelewa nguvu ambayo ipo kwenye kutoa. Kwa hiyo akisikia kile kitu ambacho kitagusa maisha yake, hajui ile nguvu, yani ile thamani ya wewe kujitoa kwa ajili ya Mungu, lakini anaona kama vile ni mzigo fulani. Kwa hiyo inapotokea jambo ambalo linahitaji yeye kujitoa, unajikuta anakuwa na excuses mbalimbali. Ijumaa tutakuwa na mkesha wa kufunga, anaomba ruhusa. Samahani mtumishi wa Mungu, hatutakuwa kwa pamoja, nitaenda sehemu fulani. Haleluya. Huyo ni mtu ambaye yupo kwenye level ya chakula cha kawaida, anakuwa na excuses mbalimbali kwa sababu hana uelewa wa ndani zaidi kuhusiana na kile ambacho Mungu anaweza kufanya kwenye ile kazi ambayo angeifanya. Haleluya. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji umfundishe kumtumikia Mungu kwa njia ya vitendo. Yaani convert kile ambacho nakiamini akilete kwenye matendo. Amina. Kwa sababu haamini kwamba kupitia kufanya kitu fulani Mungu anaweza katenda. Hana imani kama hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye yupo kwenye level kama hii anahitaji msaada wa kuweza kumtransform, kujua kwamba kupitia kufanya kazi fulani, kufanya huduma fulani kwa kupenda, Mungu anaweza katenda. Kwa sababu hata kama ni kusimama kwenye kitu fulani, lazima awepo mtu ambaye amemwambia fanya kitu hiki, kwa sababu hana ile specific talent ambayo anaweza kufanya mbele za Mungu. Haleluya. Huyu ni mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha chakula cha kawaida. Na namna ya kuvuka kwenye kiwango hiki, cha kwanza ni kutii neno la Mungu. Mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha chakula cha kawaida, ili aweze kuvuka kutoka kwenye hiki kiwango kwenda kwenye kiwango kingine, lazima awe na utii wa neno la Mungu. Haleluya. Lakini pia cha pili ni kuacha kiburi. Huyu mtu anakuwa na kiburi binafsi. Yaani anajiamulia kufanya kitu yeye mwenyewe akiamua kufanya. Amina. Kuna neno huwaga linatumika kwamba amani ya moyo na iamue mioyoni mwenu, si ndio? Lakini huyu mtu anakuwaga na zile excuses kwamba bado hajapata kibali kutoka ndani. Yaani ukimwambia mtumishi wa Mungu tufanye hiki, anakuwa ni mgumu wa kuitikia kufanya kitu kama hicho, kwa sababu bado ana zile elements za huko nje. Haleluya. Lakini pia kitu cha tatu ambacho kitamsaidia yeye kuvuka kwenye hii kiwango ni utakatifu, kusimama katika maisha ambayo yanampendeza Mungu, kuishi katika maisha ambayo yanampendeza Mungu, kuishi na tabia ambazo ni za kimungu. Kitamsaidia huyu mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha chakula cha kawaida kuvuka kwenda viwango vingine. Lakini pia kingine ni maombi. Nguvu ya maombi inaweza kumvusha. Haleluya.
Kiwango cha tatu ni kiwango cha chakula kigumu. Kiwango cha chakula kigumu. Naomba tusome Waebrania 5:12 mpaka 14. Waebrania 5:12 mpaka 14.
Nitasoma Waebrania 5:12.
Amen.
Neno la Mungu linasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni kwa watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Haleluya. Hiki ni chakula cha watu wazima, cha watu ambao wameshakomaa kwenye neno la Mungu, cha watu ambao wanalijua neno la Mungu vizuri. Haleluya. Huyu ni mtu ambaye yupo kwenye kiwango ambacho analielewa neno la Mungu, anajua kwamba kuna faida gani kwenye neno la Mungu. Lakini kwenye kiwango hiki huwa inaambatana na tabia ya mtu, anaweza kawa anaweza kujiinua, anaona kama kile kitu yeye anakijua. Bwana apewe sifa. Anaona kama kile kitu yeye anakijua, yuko juu ya kila kitu. Kwa hiyo mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha chakula kigumu anakuwa ni mtu ambaye mistari ya neno la Mungu kichwani mwake sio kitu kigeni, analijua neno la Mungu vizuri. Amina. Lakini moja ya changamoto ambayo anayo mtu ambaye yupo kwenye kiwango hiki ni kujua imani ya kweli na imani potofu. Hicho tu basi. Anaweza kawa yupo kwenye imani ambayo sio sahihi, lakini yeye mtu anakuwa hana uelewa vizuri kwamba imani ya kweli ni ipi. Ni watu ambao wanakuwa na ile imani hata akienda kuabudu sehemu nyingine ambayo sio sahihi, unakuta naamini kwamba kuna msaada, lakini watu ambao kwenye kiwango kama hiki anakuwa hana ile ule uelewa sahihi kwamba neno la Mungu lipo hivi na hivi na hivi. Anakuwa anaweza kama ameshikilia imani ambayo sio sahihi, kwa sababu neno la Mungu amelishika vizuri mistari, lakini hajajua namna ya kuipambanua ile mistari ili kuweza kuishi vizuri. Yesu apewe sifa. Ni mtu ambaye neno lake la Mungu amelishika vizuri, anaishi maisha matakatifu, lakini challenge alionayo ni kwamba hajui kutofautisha kati ya imani potofu na imani ya kweli. Ni mtu ambaye anaona kama vile yupo kwenye top, hataki ushauri wa namna yote ile. Na mtu wa namna hii, ili aweze kutoka kwenye kiwango hiki, lazima ajifunze kweli ya Yesu Kristo. Amen. Kitu ambacho kinaweza kumsaidia yeye kuvuka kutoka kwenye kiwango hiki ni kujifunza kweli ya Yesu Kristo. Lakini pia cha pili ambacho kinaweza kumsaidia ni kuomba roho ya unyenyekevu. Haleluya. Kwa sababu nimesema kwamba mtu ambaye kwenye kiwango hiki anakuwa na kujiinua. Anajiona kwamba anajua neno la Mungu. Ni mtu ambaye hahitaji tena kufundishwa kwa sababu anajua kila kitu. Kwa hiyo ili aweze kutoka kwenye kiwango hiki ni awe na roho ya unyenyekevu. Aweze kuheshimu kila mtu kulingana na nafasi yake ambayo amepewa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kingine ni utii wa neno la Mungu. Kuwa mtii wa neno la Mungu. Kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, sio vile ambavyo yeye anajua. Afanye sawasawa na uongozi wa neno la Mungu. Haleluya. Lakini pia kitu ambacho kinaweza kumtoa kwenye kiwango hiki ni kuomba Mungu ampe neema ya kulijua neno lake. Haleluya. Ampe neema ya kujua neno la Mungu. Na kiwango cha mwisho ni kiwango cha asali. Kiwango cha asali. Hiki ndio kiwango cha juu kabisa cha kulijua neno la Mungu. Haleluya. Yes. Mfano wa mtu ambaye alitembea kwenye kiwango hiki ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Yeye ndo aliweza kutembea kwenye kiwango cha Cha asali. Ni mtu ambaye amekomaa kwenye imani. Ni mtu ambaye sio wa kutetereka kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea ulimwenguni. Haleluya. Mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha maziwa, hata ukimwambia kwamba utakufa leo, sio mtu wa kuamini maneno ya watu, bali ukishamwambia ataenda kuzungumza na Mungu. Amina. Yaani ukimwambia kwamba nimeona maono jana usiku, nimeota umekufa, sio mtu wa kubeba yale majibu uliyompa wewe, lakini anamsikiliza Mungu anasemaje. Yaani anaenda kuconfirm kile ambacho umemwambia na Mungu huko. Haleluya. Kwa ni mtu ambaye anatembea kwenye viwango vya kimungu Mungu. Viwango ambapo anamsikiliza Mungu, Mungu ndo ana guide maisha yake. Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha maziwa, ukimwambia kwamba nimeota umekufa, inawezekana siku hiyo kama alikuwa amekata shauri akaacha kuendelea na wokovu. Haleluya. Anaweza kaenda huko kwa kina Kalimanzira, lakini mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha asali anamsikiliza Mungu kwa sababu anajua Mungu ndio kila kitu. Haleluya. Mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha chakula cha kawaida, unaweza kumwambia kitu kama hicho akakimbilia hata kukushtaki, kwa nini unasema hivyo? Mambo hayako hivyo. Lakini mtu ambaye yupo kwenye kiwango cha asali ni mtu ambaye anajua kwamba Mungu yupo kwenye juu ya vyote na hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Haleluya. Hizo ndio sifa kuu nne za viwango vya neno la Mungu. Kwa kila mmoja yupo kwenye kiwango hicho. Kulingana na sifa ambazo nimezitaja, kila mmoja anaweza akajiclassify mwenyewe kwamba nipo kwenye kiwango kipi. Haleluya. Nia na shauku ya mioyo yetu ni kutamani Mungu atuinue kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango cha juu zaidi. Haleluya. Tumjue Mungu zaidi ili tuwe na amani. Bwana asifiwe sana. Tumjue Mungu zaidi ili tuwe na amani. Haleluya. Maana kupitia kumjua Mungu ndio kuna amani. Usipomjua Mungu zaidi huwezi kupata amani ya moyo. Kwa sababu kuna vitu vinatoka huko nje, kuna vitisho vingi vitatoka huko nje, vitakuja kutikisa, utajikuta hiki na hiki na hiki. Lakini ukishakuwa na neno la Mungu utajua kwamba hili Mungu anaweza, hili hapa Mungu anaweza, hili nalo linakuja Mungu anaweza. Haleluya. Lakini kama hauna imani, ukikutana na hiki hapa unataka kutumia akili zako. Ukikutana na jambo hili unataka kutumia elimu yako. Haleluya. Lakini ukishakuwa kwenye kiwango cha kumfahamu Mungu, unajua kwamba hili jambo Mungu anaweza, hili hapa Mungu anaweza, na hakuna jambo Mungu ambalo hawezi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo huo ndio ujumbe ambao tutamani tuujue, na kila mmoja jitambue kwamba yupo kwenye kiwango kipi na afanye nini ili aweze kuwa kwenye kiwango cha asali. Haleluya. Amina. Mungu abariki sana. Karibu baba.